Wakati wanapeleka jeneza chini, huku wanapiga risasi juu. Ndio utaratibu wa mazishi ya wanajeshi, mapolisi, askari jeshi na kadhalika. Unazikwa kwa gharama ya serikali. Huyu polisi wa Mitundu huyu na polisi mwingine wa nchi hii akipokea mshahara wiki 2 zilizopita, ukiangalia kwenye ile risiti ya mshahara wake amekatwa hela inaitwa mchango wa kuzikana. Mchango wa, yani wanajizika wenyewe. Kila mwezi, kila mwezi, kila askari anakatwa hela, mchango wa kuzikana. Anaifanyia kazi serikali. Kazi ya polisi sio rahisi, kazi ya upolisi sio rahisi. Majambazi yote yanawahusu, mnanielewa? Akipokea mshahara anakatwa na hela ya kujizika siku akifa, mnanielewa? Kwa sababu serikali hata mapolisi haiwajali. Hapo hajastaafu. Akistaafu huyu amefanya kazi tuseme miaka 30, ameshazeeka, amechoka, anahitaji kupumzika, kulea wajukuu. Wafanyakazi huwa wanapewa kiinua mgongo, au sio? Anapewa kiinua mgongo cha miaka yote aliyoifanyia kazi. Ma-CCM haya yametengeneza kitu wanakiita KIKOKOTOO. Hawa mapolisi na wafanyakazi wengine wanakokotolewa ile mbaya. Sasa KIKOKOTOO kinafanyaje kazi? Amefanya kazi miaka 30, amechoka, amestaafu, anaenda serikalini kupewa kiinua mgongo chake. Anaambiwa wewe mzee unasemaje? Si ameshazeeka? Na jamaa havai tena uniform kama hizo, kwa hatishi mtu yeyote. Wanatutisha wakivaa hivi tu. Akizeeka hana. Bwana nenda wewe mzee unasumbua sumbua nini hapa? Sasa nimejia nini? Kiinua mgongo chako. Wewe ni nani anajieleza eleza hapo? Kwa utaratibu wa CCM hii ya mama, huyu polisi aliyefanya kazi miaka 30 anapewa kiinua mgongo cha miaka 10. Anapewa 1 ya 3 ya stahili yake ya kiinua mgongo. Amefanya kazi miaka 30, anakokotolewa, anapata kiinua mgongo cha miaka 10. Miaka 20 iliyobaki anaambiwa hii tutakuwekea. Manake tukikupa wewe mzee, wewe utaenda kuwa mke wa pili, alafu utaishiwa baada ya siku 2. Unamtunziaje mtu mzima hela yake? Hii serikali hii, hawa walafi hawa wanaondoka na KIKOKOTOO cha miaka 10 badala ya miaka 30. Anaenda anaitumia, inakwisha, anarudi. Jamani, nimerudi miaka 20 iliyobaki, hela iko wapi? Anaambiwa wewe mzee, mhusika hayupo, njoo mwezi ujao. Akirudi mwezi ujao anaambiwa njoo mwezi uliopita, sasa hivi yuko kwenye kikao. Akirudi mwezi unaofuata anaambiwa amesafiri. Akirudi tena anaambiwa mzee, faili lako hatulioni. Hatulioni. Kumbuka ameshaishiwa hapo. Atasaga lami kiatu kinatoboka chini, unafikiri amevaa kiatu, kumbe mguu wote uko chini. Sawa sawa. Hela hamna, hana pa kulala, anasumbuka, anapata pressure, anakufa. Halafu tunaenda kwenye mazishi, yule wimbo si mnafahamu, ule parapanda. Mnaimba habari ya parapanda limelia, sio? Na kwenye mazishi baba padre au mchungaji anasema Bwana alitoa na Bwana ame
Wajibu wa kuteua wakuu wa mikoa. Alimteua mkuu wa mkoa mmoja anaitwa Yahaya Ismaili Nawanda. Huyu mkuu wa mkoa anatuhuma na mpaka sasa yuko mbele ya vyombo vya ulinzi na usalama kwamba alimlawiti binti wa miaka 21. Najua mnafahamu wengi kama mnasikia vyombo vya habari. BAVICHA na Watanzania tulisimama tukasema huyu mkuu wa wilaya kwanza aondolewe madarakani, pili ashikiliwe na vyombo vya dola vimchunguze na kumpeleka kwenye vyombo vya mamlaka ikiwepo mahakama, ili mahakama ipime na kumchukulia hatua stahiki katika nchi yetu. Jambo la kusikitisha ni kwamba siku 4 zilizopita jeshi la polisi lilianza kufanya msako wa waandishi wa habari walioandika habari ile. Walimkamata mwandishi wa habari anaitwa Dina Mandingo ambaye leo ana siku ya 4 yuko polisi, eti kwa sababu alishinikiza Yahaya Nawanda akamatwa na jeshi la polisi kwa kesi ya ulawiti. Yaani badala ya kudili na mhalifu wanadili na raia wema waliotoa taarifa. Wamemkamata mwandishi anaitwa Dina Mandingo, leo ana siku ya 4 yuko ndani ya kituo cha polisi. Lakini kama hiyo haitoshi, wamemkamata mwandishi mwingine anaitwa Constantine Matias, wamemkamata jana. Kwa taarifa tulizonazo vijana wa Chadema Taifa ni kwamba jeshi la polisi limedhamiria kuwakamata waandishi wa habari wapatao 6 walioandika juu ya habari zile. Huu ni ujinga. Jambo hili ni jambo la kijinga. Tulilitaka jeshi la polisi lidili na yule mtu anayetuhumiwa, sio kuwakamata waandishi wa habari raia wema waliosema huyu mteule wa rais ana tuhuma ya kulawiti mtu. Hatutaki kuona kwenye taifa letu raia wema wanapotoa taarifa zinazohusiana na uhalifu au raia badala walindwe wanachukuliwa na jeshi la polisi. Hili ni jambo la kijinga na tunalipinga. Tunamweleza mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura, askari wake wanaokamata raia wema, wanaowakamata waandishi wa habari ambao wametarget waandishi wa habari wa mkoa wa Simiyu na kuwakamata pamoja na waandishi wa habari wengine wa mkoa wa Mwanza walioandika juu ya ufirauni uliofanywa na mteule wa Rais Samia. Watu hawa hawahitajiki kukamatwa na jeshi la polisi. Tunatoa wito wamwachie Dina Mandingo, tunatoa wito wamwachie Constantine Matthew, wawaachilie huru waendelee vema na maisha yao.
Wananchi wa Mitundu, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi? Mambo sio poa. Mnachukulia kirahisi rahisi, kipara hichi na ndevu hizi sio ngeni kwenu, uongo? Hii sura haijagi kwenye kampeni, inakujaga mnadani. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mnasema mambo poa, mnada wameuhamisha, umetoka hapa tulipokuwa tunabonyoa, wameupeleka mapolini. Mnasema mambo poa? Mambo sio poa. Mama mdogo amechoka, yule bi mkubwa akachoka. Kweli si kweli? Diwani kachoka. Sisi tumeweka umoja, tukaze kule pale mnada wa zamani wametupeleka Suke.